Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back.
Oh, inakuwaje Young Dar es Salaam?
Shwari shwari, aje?
Fresh. Bwana unaongea na Petit hapa, napiga simu kutoka Lokoma TV.
Kutoka?
Lokoma TV.
Kutoka inaje mzee?
Ah, fresh bwana, pole kwanza na uchovu, nimekucheki uko umesha toka kwenye tour.
Yeah.
Yeah bro. Hongera pia kwa kazi nzuri, hongera kwa album kali pia Nyangumi, naona inafanya poa pia.
Yeah, Nyanguva.
Yeah, Nyanguva. Dai bwana, yeah. Break. Ai bwana bro, sorry, nilikuwa nataka kuuliza maswali machache tu kuhusu album hapa.
Okay.
Yeah.
Ah.
Ah, kwenye albamu yako kwanza naona kuna kitu inaitwa intro featuring Mrisho Mpoto.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa nini Mrisho Mpoto na mtu mwingine bro?
Mshampoto ni kwa sababu ile intro kama ukisikiliza vizuri yale maneno ambayo ameongea pale ni maneno ambayo yashawahi kuongea nje ya mic, nyuma ya mic.
Yeah. Mm.
So wakati natengeneza album nikafikiria kwamba kwa sababu ni kitu ambacho alikiongea
Mm.
itakuwa iko ni vizuri akakifanya akatengeneza kama akanipa sauti ambayo inaongea kile ambacho alikizungumza nikitumia kama intro. So aliipenda pia idea, akanitumia voice note.
Mm.
That's the rest, ikawa hicho kilichotokea.
Ah, okay. Turuke mpaka ngoma namba 3, Love ambao featuring Rapture. Of course ni ngoma kali Love. Ila kwa nini Rapture wakati kuna wasanii wa kizazi kipya kibao bro wanafanya vizuri?
Rapture ni msanii ambaye namkubali na ni mdogo ambaye na vibe naye, sababu kufanya nyimbo na mtu
Mm.
haijalishi kwamba ni kizazi kipya ni wa vipi au vipi.
Mm.
Unafanya kazi na mtu kulingana na jinsi mnavyo vibe na jinsi ambavyo unapenda, unakubali uwezo wake.
Okay.
So kwa upande wangu mimi ni Rapture ni msanii ambaye nakubali anachokifanya na tuna vibe, ni mshikaji.
Mm.
So haikuwa kazi kubwa tulifanya tu, kama haikuwa kama hata kama ni kazi kubwa, ilikuwa tu ni moment ina flow natural.
Mm. Okay. Kwenye ngoma yako kuna mstari mmoja hivi unasema walichobugi ni kunipa hela.
Naam.
Yeah, yeah, kumekuwa kuna maswali mengi sana kutoka kwa watu tofauti, wanahisi labda kuna deal fulani watu wamekupa nini and that's why
Mwendo wa kesho. Mungu ni mwema, mashavu ni mengi, Dream City ni kampuni kubwa.
yeah, yeah bro.
So Mungu ni mwema, namshukuru Mungu. Lakini ile ni wimbo wa majidai tu, ujivuni.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Of course tunajua kwamba ulimsign nani Chuck Bob kwenye lebo yako ya Dream City. Na tukaona tu ngoma kama moja moja kama sio mbili, na of course iliendaenda, lakini hatujawahi kuona tena kazi yake nyingine mpaka sasa hivi tumekuja kumuona kwenye Money Walk.
Yeah.
Umemshirikisha. Issue ni nini mpaka jamaa anakuwa labda hatoki au haufanyi promotions zozote za kumsaidia kimuziki?
No, kila kitu kina time yake. Chikibabu ni msanii mkubwa ambaye ana time yake.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa lazima viwekwe sawa kampuni ili hata tukiwa tunamuuza legit inakuwa ni sahihi kabisa.
Mm. Mm.
So atafika time yake watu wataona, utaona sababu imfanya asubiri. Yeah.
Mm.
Yeah.
Kuna ngoma namba 5 naomba tuiongelee kidogo tu. Ngoma ambayo nimeona hata bi mkubwa wako amekubali sana. Niliona ameshare jambo moja hivi tarehe 17 Disemba. Mlikuwa mnafanya chattings na Maza nini, akasema ngoma ambayo anaipenda kwenye albamu yako ya Nyanguva ni track namba 5, of course niko na Rosary.
Mm.
Hiyo inakupa matumaini gani kwenye safari yako ya muziki bro?
A positive ni kitu chema kuona sio tu mashabiki mpaka mama mzazi ambaye kiuhalisia sio muziki yake anaipenda mara kwa mara, lakini amevutiwa na sehemu ya kazi yangu, ni kitu kizuri.
Mm. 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 Okay.
Nimeona producers kwenye ngoma yako ni wale wale, yani producers ambao wanajulikana, mfano kama Mr. Simon ni mtu ambaye tunamjua sana. Kuna Tachi, kuna Rufa, kuna Daxo, kuna Awesome na wengine. Kwa nini ukuamua kutafuta labda producers wapya wakali ambao ma underground ambao aidha wangeweza kufanya kazi yako?
Hao producer wengine kama unaona kina Datson, vijana wapya hawakuwepo miaka 5 nyuma, wanafanya vizuri. Awesome ni producer wote, sio producer wapya. Sijui Mr. Simon ni producer mpya. Wote ni producer wapya. So na siangalii tu producer mpya, naangalia uwezo wa producer pia. Vibe zetu na yeye inakuwaje, then tunafanya kazi. Lakini zaidi ya hapo, mimi nadhani wote maproducer wote walioshiriki hapo ni maproducer ambao ni wa kizazi sehemu kubwa, ni wa kizazi kipya zao, bali hamna producer ambaye ameshapita muda wake.
Okay. Mimi kuna albamu yako track ambayo naikubali sana ni namba 8, na hiyo iko kwenye repeat yangu kabisa, Usimpenda Kaja. Of course limekuwa ni neno ambalo limeanza kutumika kama miaka mitatu minne hivi nyuma iliyopita, na neno likawa limepotea kabisa.
Yeah, shukrani sana.
Idea ilikuja wapi tena baada ya of course ya kupata hii idea tena kufanya ngoma inaitwa Usimpenda Kaja? Ilikuwaje yani moment?
Maybe it is na vibe yenyewe ya siku hiyo zilikuwepo.
Mm.
Unajua muziki hauna formula maalum kwamba eti inakuwa vipi.
Yeah, bro.
Kutokana na mionzi tu, so yeah. Na video yake inatoka Ijumaa hii, so tuwe tayari.
Ah, okay.
Uko tayari.
Ah, okay. Kwa hiyo ndo video ambayo inafuata kuanzia leo.
Yeah.
Mi nataka nikupe nafasi brother, uizungumzie, of course uzungumzie albamu yako wewe kama wewe, changamoto ambazo ulizipitia kwenye kutengeneza album na kuiandaa pia.
Inatoka Ijumaa.
Lakini before tujafika huko, naona Tony Drizzy waga mwanao sana, lakini sijaona akiparticipate kwenye kutengeneza hii album.
Nyimbo ni nyingi, hata juzi tuna nyimbo nyingine, lakini sio kila nyimbo ambayo ilifanyika lazima ilikuwa imeingia kwenye album. Na nyimbo zingine zipungue. Kwa kaona nyimbo zinazofiti ni hizo nyimbo 10 tu pamoja na intro ya 11, then that's it.
Okay. Changamoto za kuandaa album ina nyimbo 11 ilikuwa ni nini?
Changamoto sidhani kama changamoto ilikuwa ni kubwa, sababu muziki sisi mimi wasingine kwenye kutengeneza muziki ni sehemu ya furaha. So kwenye kuandaa muziki hakunaga changamoto. Yeah, na changamoto labda ilikuwa ni album itoke nyuma kidogo, lakini pia sio mbaya kwa sababu kuna nyimbo zilirekodiwa karibuni, kwa hiyo inamaanisha wewe zingetoka mapema labda tusingepata muda wa kuziingiza hizo.
Yeah, bro.
So nadhani hakuna changamoto, we can't complain.
Fresh brother, nataka nitoke nje ya box kidogo, kuna maswali kama mawili tu nikuulize.
Okay.
Sasa hivi tunaona uko na mahusiano na yanafanya vizuri, of course ni couple ambayo naona uko na mahusiano na ni couple ambayo inafanya vizuri, inapendwa na watu wengi,
Yeah? Okay, shukrani.
jambo ambalo pia wengine wanahisi labda Young Dee maisha yake yamebadilika ghafla sana kwa sababu ya couple ambayo yuko nayo, au imekaje?
I mean, siwezi kusema ndio hapana, lakini naamini kwamba ninapokuwa kwenye furaha watu wanaona, so siana kitu ambacho mimi nimekiandaa labda kwamba eti hii itakuwa hivi au hivi. Ni moment imetokea maisha, unakutana na mtu ambaye mko naye kwenye mahusiano, mnapendana, maisha yanaendelea.
Okay.
Sioni kama ni kitu ambacho hata yani ni cha kusema kwamba eti na ndio kina determine maisha yangu sasa hivi, hapana. Lakini ni kweli ukiwa na furaha, kitu chochote kilichotulia kinaweza kufanya mambo ya maana.
Okay. Mnamo tarehe 23 mwezi uliopita, of course mwezi wa 11, kuna picha fulani tuliziposti ukiwa Kidimbwi ukiwa na mwanao Bele, and of course picha zilitembea sana, watu wakahisi labda kutakuwa kuna kazi inatakiwa kufanyika, na maswala yakawa ni mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweke fresh hii hapo ili watu waweze kujua pia.
Mimi na Belle ni washikaji wa muda mrefu sana. Yeah, so tu hizo kwa wameona hiyo.
Lakini mimi na yeye ni washikaji wa muda mrefu sana kiasi cha kwamba hata tusipofanya kazi
Yeah, bro.
au sio kila siku ambazo tunakutana, siku nyingine tunakutana tunazunguka siku nzima, lakini hatupost hata picha. Mimi ni rafiki yangu wa karibu tu.
Okay. Basi bless up sana brother, lakini nilikuwa naomba uiongelee sasa albamu yako, watu wanaipataje na nini kifanyike ili of course albamu iweze kusikika zaidi.
Hapa mimi napatikana kwenye platform zote za kusikiliza mziki, naitwa Nyanguva, ukisearch utakutana nayo.
Yeah.
Enjoy mziki mzuri, then utarudi kwenye comments chini, utashare mawazo yao.
Okay, basi shukran sana brother. Thanks for your time, lakini kama kuna chochote ambacho hakijakaa sawa au nimesahau kukiuliza mimi kama presenter, nilikuwa naomba nikupe time ya.
No, we good, we good, we good.
Yeah.
Hapo shukrani tu.
Okay, basi shukran sana for your time bro.
Poa poa, thanks.
Poa, mapumziko mema pia.
Ah, shukrani sana.